Moja ya kitu ambacho kinaweza kukusaidia sana kwenye maisha yako ni kuwa mzungumzaji mzuri mbele za watu. Wanasema kwamba takriban 97% ya mafanikio yako inategemea sana namna gani unaweza kuongea na kuwasilisha mawazo yako. Chuo Kikuu cha Dale Carnegie kilifanya utafiti kagundua kwamba walipokuwa wanauliza watu wana hofu gani katika maisha yao, kagundulika hofu ya kuongea mbele za watu imekuwa ni kubwa kuliko hata hofu ya kifo kwa watu wengi. Inawezekana hata unaponiangalia leo unajiuliza nawezaje kupata ujasiri au kuweza kuboresha uwezo wangu kuongea mbele za watu. Na leo ningetaka nikwambie mambo matano ambayo yanaweza kukusaidia wewe sasa kuwa mzungumzaji mzuri mbele ya watu, mambo rahisi kabisa ambayo unaweza ukaanza kuyafanyia kazi hata sasa hivi. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulizingatie, tunasema unapotaka kuwa mzungumzaji mzuri mbele za watu, lazima uwe na kusudi lenye nguvu. Tunasema uwe na strong purpose. Usiwe tu unataka kuongea kwa sababu ya kuwa maarufu, usiwe unataka tu kuongea kwa for the sake ya kuongea kwamba watu wakujue, hapana, au usimame mbele za watu wengi, hapana. Lazima uwe na kusudi. Kitu gani unataka ukifikishe, ujumbe gani unataka ufikishe mbele za watu. Tunasema lazima uwe na burning desire, burning purpose. Kitu ambacho unasema siwezi kuvumilia, lazima kitu hiki nikiseme, lazima kitu hiki niwaambie watu. Kwa maneno mengine, kitu cha kwanza unatakiwa kujiuliza kwenye maisha yako unapotaka kuwa mzungumzaji mzuri, unajiuliza hivi: ni jambo gani ambalo ningependa watu litokee kwenye maisha yao mara baada ya kuongea nao? Kwa ule ndio ujumbe wako ambao unakuwa unaubeba katika kile ambacho nakizungumza. Kuna kitu kinaitwa rhetoric triangle au pembe tatu ya mazungumzo ambayo ilidesigniwa au iliasisiwa na wanafalsafa wa kule Ugiriki, ambao tunasema ina vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza ina wewe mwenyewe ambao unazungumza, maana yake ujumbe ambao unaubeba na wewe mwenyewe unavyoaminika katika jamii. Lakini pili tunazungumza ujumbe wako, msingi wa ujumbe wako. Na jambo la tatu tunazungumza watu unaozungumza nao. Tunaita pathos, ethos and logos. Kwa hiyo tunasema cha kwanza kabisa ni kujua ujumbe wangu ni nini hasa nataka watu wakipate, ni mabadiliko gani nataka watu wayapate baada ya mimi kuongea. Kwa sababu kusudi la kuongea ni kwamba baada ya wewe kuongea watu wachukue hatua ambazo wasingelichukua kama wewe usingeongea nao, wapate mabadiliko ambayo wasingeyapata kama wewe usingeongea nao. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kitu gani unataka kukiwakilisha, ni ujumbe gani ambao kweli ni wa msingi unataka kuwasilisha mbele za watu. Jambo la pili tunasema jiandae, prepare. Watu wengi sana wanapopata fursa za kuongea wanazidharau. Kwenye kitabu changu cha Tabia 12 za watu waliofanikiwa nimeeleza kwamba kuna kanuni ambayo nilianza kuitumia inaitwa the 1 million audience formula, ambayo maana yake ni kwamba haijalishi naongea na mtu mmoja, naongea na watu 10, naongea na watu 20, naongea na watu 100,000. Kiwango changu cha maandalizi ni kile kile. Watu wengi sana wanakosea kwa sababu wanapopata fursa ndogo wanashindwa kuitumia vizuri, hawajiandae kwa sababu wanadharau, kwa sababu ni watu wachache. Kumbuka, fursa zako za kuongea na watu wengi zaidi zinapatikana kwa kuongea vizuri kwa watu wachache. Kwa kila wakati unapopewa nafasi ya kuongea, haijalishi ni kwenye redio, haijalishi ni kwa watu, haijalishi ni ofisini kwa watu wachache, andaa, prepare, prepare, prepare. Na unaandaa utakavyoanza, unaandaa katikati ya pointi zako za msingi, unaandaa hata vile utakavyomaliza. Jitahidi kila wakati kujiandaa, kila wakati jiandae, tafuta evidence, tafuta vitu mbalimbali ambavyo vitajazia ile presentation yako, vile ule uwasilishi wa mada yako, ili uvutie watu wengi zaidi. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia tunasema ni practice. Fanya mazoezi. Waingereza wanasema practice make perfect. Kadiri unavyofanya mazoezi mengi ndivyo kadiri unavyokuwa unaweza kufanikiwa kiurahisi zaidi katika kile unachokifanya. Usikubali hata siku moja. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini mtu akijifunza gari haruhusiwi kutembea nalo peke yake barabarani mpaka kwanza afundishwe, afanye mazoezi kwenye ile driving school? Ni kwa sababu ni hatari kuendesha gari barabarani kama bado hujajifanyia mazoezi. Kwa hiyo ukasema kwamba sina muda wa kufanya mazoezi, mimi nimekuja kujifunza gari lakini leo nipeni napata highway sasa hivi nataka kwenda kusafiri kwenda mkoani. Haitawezekana. Kwenye mazungumzo ni hivyo hivyo, fanya mazoezi, jifanyie mazoezi ukiwa mwenyewe. Wakati mwingine unaweza ukajifanyia mazoezi wewe mwenyewe, ukaangalia unavyosoma, ukaangalia toni yako unavyoongea, mkazo wa sauti, matamshi ya maneno. Kuna mengine maneno magumu unaweza ukashindwa kuyatamka, unataka kusema antagonistic, inawezekana itabidi ujifunze mara kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo lazima ujifunze, kuna vitu lazima ujifunze. Wakati mwingine unaweza ukajiwekea kioo ukafanya mazoezi, wakati mwingine unaweza ukamtafuta rafiki yako au watu wachache ukawafanyia mazoezi kile unachokifanya. Kadiri unavyoendelea kufanya, pengine umuhimu wa kufanya mazoezi unaweza ukapungua kwa sababu utakuwa umejenga ujasiri katika kile unachokifanya. Jambo linalofuata la nne ambalo litakusaidia sana kuwa mzungumzaji mzuri mbele ya watu, tunasema visualize. Have a positive visualization. Jenga picha ya mafanikio yako. Watu wengi sana wanapofikia swala la kuzungumza mbele za watu, huwa wanaanza kujenga picha mbaya, wanaanza kujenga picha kwamba watu hawatanielewa, wanaanza kujenga kwamba picha, watu watasema sijazungumza vizuri kama mtu mwingine, wanaanza kujenga watu watanizomea. Hapana, tunasema kabla hujaenda kuongea, jenga picha kwamba umeongea vizuri, jenga picha kwamba watu wamekupigia makofi, umepata standing ovation, watu wamesimama wamekupigia makofi. Jenga picha kwamba umefanikiwa katika mazungumzo yao. Wakati nasoma kuhusiana Na wachezaji wa Olympic nilishangaa sana. Niligundua kwamba kumbe wachezaji wa Olympic wengi sana kabla hawajaenda kwenye mashindano ya Olympic huwa wanapewa zoezi la kuvisualize. Kuna wengine ambao niliona, kuna mkimbiaji mmoja alifanya, walimpa hilo zoezi la visualize, wakawa wamwekea screen ambayo ina picha yake kule ndani, ina picha ya uwanja wanaoenda kukimbia kwenye Olympic, na wakawa wanaonyesha ule uwanja, wanaonyesha unapoanza mpaka unapomaliza, wakawa wanamwambia jaribu kukimbia akilini uone utakimbia kwa dakika ngapi. Na alipofanya yale akawa anakimbia akilini kwa kuangalia screen na ule uwanja ambao angeenda kukimbia. Baadaye wakastopisha. Walipostopisha ile saa wakagundua amekimbia kwa dakika fulani. Cha ajabu kilichotokea, alivyoenda kwenye mashindano Olympic, ndio muda ule ule ambao alikimbia kwenye akili yake akawa ndio ambao amekimbia kwenye uwanja wa mashindano. Tafsiri yake ni nini? Kitu ambacho unakiona kina uwezekano mkubwa sana wa kutokea. Mara nyingi unavyobehave, tabia zako zinatokana na unavyojiona, na mara nyingi watu wanavyokutreat wewe, wanavyokuchukulia wewe ni kutokana na wewe unavyojiona, hata sio wao wanavyokiona. Kwa hiyo jaribu kila wakati kuvisualize, jaribu kujenga picha ya mafanikio, picha kwamba utafanikiwa. Watu wengine wakitaka kwenda kuzungumza mbele za watu, anajenga picha, anasema nitasahau maneno. Hiyo sio picha ambayo unatakiwa ujenge. Jenga picha ya ushindi katika kile ambacho utakifanya. Na jambo lingine ambalo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie kama unataka kuwa mzungumzaji mbele za watu mzuri, tunasema care about your audience. Care about your audience. Wajali wale watu wako. Unajua kuna watu wengine wanaenda kuzungumza, wanataka kuabuse watu, wanataka kuonyesha kwamba wao wako juu kuliko wao, wanataka kuonyesha kwamba wao wanajua, wanataka kuonyesha, au wengine wanataka kuongea mbele za watu ili wawatumie kwa namna fulani, pengine watumie kwenye vitu fulani fulani ambavyo tunasema huku ni kuwatumia watu. Mzungumzaji mzuri nia yake kubwa sio kuwatumia watu, nia yake kubwa ni kuwajenga watu. Kwa hiyo tunasema usiwamanipulate watu, usiwaingize katika vitu ambavyo hawataki kuvifanya, lakini kwa sababu una fursa ya kuzungumza nao na kuwashawishi, unaitumia hiyo kitu. Hapana, siku zote ongea kwa sababu unajali maisha ya watu. You are compassionate about the lives of people. Unatamani hao watu wabadilike, unatamani watu wapige hatua, unatamani watu wapate kitu fulani. Kwa hiyo tunasema jali watu. Kama utakuwa na moyo mzuri kwa ajili ya watu wako, itakusaidia sana. Kumbuka, watu wanausoma moyo wako kabla hujasema. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza, kama huwajali wale watu unaozungumza, na wenyewe watajua kabisa huwajali. Kama unawajali, watajua kama unawajali. Care about your audience. Ukifanya mambo haya matano, sina shaka utakuwa effective speaker, utakuwa mzungumzaji mzuri. Ningependa uniandikie kwenye comment pale chini, pengine katika mambo haya ambayo nimeyazungumza, kitu gani sana ambacho unaona kimekugusa na unahitaji ufafanuzi zaidi, na mimi nitakufuatilia na kukuboreshea zaidi katika maelezo ambayo nimeyatoa mahali hapa. Asante sana na tuendelee kwa pamoja. See you at the top.